Za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake.
Imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu.
uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na uliona
Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa.
tamu uliona
Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa.
yuna sifa imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake.
imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake.
imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake.
sema imbeni
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu.
sifa. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana asante, maana ni tabibu wa kweli, ni tabibu wa ajabu, hakuna kama yeye. Asante Mungu wa mwanzilishi, wewe ni mwaminifu Bwana Yesu, wewe ni tabibu wa ajabu, wewe ni mponyaji wa ajabu, hakuna kama wewe Mungu wa mwanzilishi. Umetukusanya jioni ya leo kuliinua na kuliabudu jina lako takatifu. Asante kwa wema wako Bwana Yesu. Asante kutukusanya Mungu wa mwanzilishi. Umetukusanya mfalme wa amani Bwana Yesu. Bwana Yesu, kwa ajili ya kuomba Bwana wa Mungu, kwa ajili ya kusikia vilio vyetu mfalme mwema Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi Bwana, watu wako Bwana Yesu wanapitia matatizo tofauti Mungu wa mwanzilishi Bwana Yesu. Popote walipo Bwana Yesu, ona wameleta barua zao wakiamini ya kwamba Mwana wa Mungu, kanisa lako linapolia Bwana Yesu, wewe unasikia Bwana Yesu. Hivyo siku ya leo Bwana Yesu, wewe tabibu wa kweli, mfalme mwema Bwana Yesu, enda ukatibu shida zao mfalme mwema, enda ukatibu mahitaji yao Mwana wa Mungu Mwokozi Bwana Yesu. Mfalme wa amani, enda ukaonekane Bwana Yesu katika mahitaji yao Mwana wa Mungu Mwokozi, katika shida zao mfalme mwema Bwana Yesu. Kutana nao Mungu wa mwanzilishi Bwana Yesu, kutana nao Bwana Yesu, kutana na mahitaji yao mfalme mwema Bwana Yesu, kawatimizie haja za mioyo yao Mungu wa mwanzilishi Bwana Yesu.
Wewe ni mwaminifu Bwana Yesu, tunapokuomba unasikia Bwana. Na mwana wa Mungu Mwokozi, barua zile ambazo zimeletwa mbele zako Mfalme mwema Bwana Yesu, hata kabla tujaomba Mungu wa mwanzilishi, naamini Bwana Yesu umeanza kutenda kazi mwana wa Mungu. Wewe umeanza kujibu maombi mwana wa Mungu Mwokozi. Maana Bwana Yesu unajua shida zetu Mfalme mwema Bwana Yesu. Hata kabla tukuambie mwana wa Mungu, unatufahamu vyema mwana wa Mungu Mwokozi Bwana Yesu. Asante Mfalme mwema Bwana Yesu. Asante Mfalme wa amani Mungu wa mwanzilishi. Pokea sifa na heshima mwana wa Mungu Mwokozi. Asante Yesu mwema. Kila mume asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike kusifu jina lake. Kila mume asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike
kusifu jina lake.
Oh, imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake.
Oh, imbeni,
Imbeni malaika,
sifa
sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu.
Na vijana wote pia wampendao sana, waje kwake wawe wake kwa utumishi wake. Na vijana wote pia wampendao sana, waje kwake wawe wake kwa utumishi wake. Imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake.
Oh, imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake.
sifa Oh, imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu.
Asante Yesu. Tukuka jina la Yesu. Tumpe Mungu mwanzilishi utukufu. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unatosha, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Imba, hakika Bwana wewe unatosha, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Bwana wewe unatosha, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
E Bwana, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Shangilia Yesu, jina la Bwana lipewe sifa. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Imba, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Imba, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Imba, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaponya, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unatosha, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina
Milele, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Imba jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Inua Yesu, inua.
Inua.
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 Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Mungu wa mwanzilishi. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Mimi nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Imba, hawezi badilika.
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 Baba hawezi badilika.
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 Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba hawezi badilika.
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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Lift Jesus higher. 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 Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Higher, higher, higher,
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Higher, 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 higher.
Higher.
Higher, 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 higher.
Higher.
Wapi shangwe kwa Yesu? Yeye hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yeye hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba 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 hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 tunakuinua. Yahweh, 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 tunakuinua. Yahweh, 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 tunakubariki. Yahweh, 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 tunakubariki. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 tunakuinua. Yahweh, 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 tunakutukuza. Yahweh, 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 tunakutukuza. Yahweh, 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 tunakubariki. Yahweh, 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 tunakubariki. Yahweh, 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 tunakutukuza. Yahweh, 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 tunakutukuza. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
Mimi kuna wakati
There's a time
nilimaliza miaka 10
I stayed for 10 years
nikiwa hapa kanisani, lakini siwezi kusoma hii Biblia,
right in church, but I could not read the Bible.
inanisumbua.
It's giving me trouble.
Nikiangalia macho yanajaa machozi,
When I look around, the eyes are shedding tears.
mimi sioni.
I don't see.
Lakini mwaka wa 2000,
But in the year 2000, 2001 December, so I heard the teachings.
2001 Disemba, basi nikasikiza mafundisho hapa.
Okay.
Nikaona neno
I saw a word
ambalo halikufanyika nikiwa mdogo sana,
that it never happened when I was still young.
nikiwa mtu mkubwa mkubwa tu.
I was a bit grown up.
Lakini tangu kuombewa toba sikuona hilo neno,
But from the time I was prayed the prayer of repentance, I never saw that word.
sikuliona hata kidogo.
I never saw it at all.
Nikashangaa sana.
I was so much amazed.
Nikamfuata mchungaji, nikaenda nikaketi na yeye, nikamweleza.
I followed the pastor of the Lord and sat down with him. I told him and told him.
Hapo nikajua mambo mawili.
I knew two things there.
Kumbe kule kuona huwa sio dhambi yako, na kule kusikia huwa sio dhambi yako.
So seeing is not your sin. And hearing is not your sin.
Hapana.
No.
Baada ya kuona uliwaza nini?
After seeing, what did you think of?
Baada ya kusikia uliwaza nini?
After hearing, what did you think of?
Kuona si kitu na kusikia si kitu.
Seeing is nothing. And hearing also is nothing.
Lakini baada ya kuona uliwazaje?
But after seeing, what did you think of?
Na baada ya kusikia uliwaza nini?
And after hearing, what do you think about?
Hapo ndo kuna dhambi yako hapo.
That's where your sin dwells.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikamdondolea yale mawazo yaliyokuja baada ya kuona lile neno ambalo sistahili.
So I told him everything, all the thought that came after seeing that word that I don't deserve.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimaka sana.
He was shocked so much.
Ndio akaniambia ni sawa, uliona alafu ukawaza nini?
He told me, it's very okay. You saw. Then what did you think about?
Ulisikia alafu ukawaza nini?
You heard, but what did you think about?
Kamueleza, akasema basi enda ukapiga magoti umwombe msamaha Mungu.
I told him. He said, that is it. Now go kneel down and ask for the forgiveness from God.
Ulifanya kosa kubwa sana.
You've done a very great mistake.
Nikaenda nikapiga magoti nikaomba msamaha, na wakati huo nilikuwa nahubiri huko Dar es Salaam.
I went and knelt down and asked for forgiveness. At that time, I was preaching in Dar es Salaam.
Nikatoka hapa Januari ya 2000, karudi huko, nikaenda nikahubiri Jumapili.
I left this place. That's January 2000. And went back. I went and preached on Sunday.
Siku ya Jumatatu nikatoka pale nje, pana ile miumbrella pale,
On Monday, I got outside. There's an umbrella outside.
nikaketi pale na kitabu cha mtu wa maono,
And sat there with a book of a man with a vision.
kile kitabu cha missionary.
That book of missionary.
Nikaona mbona kiko waziwazi sana, au ni
I saw things are very open. Or maybe because
kwa sababu ya namba zake ni kubwa.
it's because the figures are very big in size.
Nikakiweka nikafungua Biblia.
I opened the Bible.
Basi nilishangaa sana.
So I was so much amazed.
Nikapata mahali panasema, ni Mathayo huyo
I got a point saying, that's Matthew
15:4.
15:14.
Sisemi usome.
I don't ask you to read.
Nilifungua nikaona hapo mahali hapo, nikasoma.
I opened and looked at that verse and read.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako,
For God said, you honor your father and your mother,
na mtukanaye baba au mama yake kufa na afe.
and whoever curses his father or mother, let him die the death.
Nikafuta ile karatasi nikaimaliza,
I read that entire paper.
nikageuza upande mwingine, nikaisoma vizuri nikamaliza, karudi hapa juu nikasoma tena nikamaliza, nikafungua tena.
Then I opened the other page and read very well and repeated the same and read very well and opened up.
Tangu wakati huo sina matatizo na kusoma hii Biblia tena.
From that day, I don't find it difficult to read the Bible again.
Sina matatizo na hii Biblia tena.
I don't have any problem with the Bible again.
Ile giza ilikuwa inanisumbua iliondoka, maana kulikuwa kiko kizuizi cha haya mema ya kuona
The darkness was disturbing me, went away. Because there was a hindrance of this goodness of seeing of my eyes that got in.
kwa macho yangu ambacho kiliingia. Nikawa si mtoto mdogo sana, nilikuwa mtu mkubwa mkubwa tu.
I wasn't that young. I was a bit grown up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaniondolea, maana nimeenda nikasema kweli, nimeenda nikasema kweli.
God removed from me because I've gone and shared the truth. I've gone and shared the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliniuliza uliona, alafu ukawaza nini?
He asked me, you saw, but what did you think about?
Kuona sio dhambi yako,
Seeing is not your problem.
na kusikia sio dhambi yako.
And hearing is not your problem.
Baada ya kusikia uliwaza nini?
After hearing, what did you think about?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.